Jinsi ambavyo kulikuwepo na siasa za kanisa ndani ya vizazi vyote. Sasa roho hiyo, nafsi hiyo na moyo huo Mungu ameanua kabisa, maana kaburi ndio ilikuwa inasababisha kanisa lisitoke chumbani na kuenea kila mahali. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tumshukuru Mungu kwamba kanisa lina uwezo wa kuenea kila mahali, maana kilichokuwa kinazuia hakipo tena. Namshukuru Mungu pia hapa ina listi ya mataifa 46 ambayo yanahudumiwa na Siloam na idadi ya watu. Kwa hiyo tunataka kumshukuru Mungu kwamba sasa kile kilichokuwa kinazuia hakipo tena. Tunataka kumwambia Mungu ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya hayo uliyotenda. Vizuizi havitakuwepo tena. Tuna Tanzania, tuna Amerika, tuna Kenya, tuna Oman, tuna Kongo Kinshasa, tuna Canada, tuna Cameroon, tuna Australia, tuna India, tuna Bahrain, na Uingereza, tuna France, tuna Saudi Arabia, tuna Qatar, tuna Nigeria, tuna Zambia, tuna Denmark, tuna United Arab Emirates, tuna Spain, tuna Mozambique, tuna South Africa, tuna Switzerland, tuna Malawi, tuna Burundi, tuna Italy, tuna Germany, tuna Netherlands, tuna Norway, tuna Egypt, tuna Indonesia, tuna Rwanda, tuna Israel, tuna Cote d'Ivoire, tuna Somalia, tuna South Sudan, tuna Finland, tuna Philippines, tuna Iraq, tuna Lebanon, tuna Jordan, tuna Pakistan, tuna Belgium, tuna Malaysia, Austria, tuna Zimbabwe, tuna Sweden. Kwa hiyo tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinazuia kanisa, Mungu mwenyewe kwa uwepo wake mwenyewe amefanyaje? Amekianua. Mwambie Mungu tunakushukuru Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua, kwani kweli Bwana hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Tunalibariki jina lako na kulitukuza, maana siasa za kanisa hazitakuwepo tena. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, hata kwa ajili ya mataifa haya yote ambayo Baba unaabudiwa, unasujudiwa na kuna uzao. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tuseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa. Tunakupenda, tunakuinua, maana bila wewe ilikuwa haiwezekani kuyatenda haya. Jina lako libarikiwe, kwa kuwa wanyama wote umewaondoa, sanamu zote umeziondoa. Baba, tunakubariki, tunakushangilia, maana ni wewe uliyetenda haya. Asante kwa ajili ya mataifa haya, kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa kabisa leo. Lakini jambo lingine ambalo Mungu alilifanya jana ni Ufunuo 13:18, ile namba 666 iliisha jana baada ya Mungu Baba kufunua namba 777. Sita ilikuwa ni siku ya sita, alafu sauti sita, majira sita au miduara mingapi? Kwa hiyo na humu ndani, kwa mujibu wa Yohana 5:9, kilichokuwa kinaisaidia dunia kulikuwepo na roho humo ndani, alafu kulikuwepo na nani? Na neno, kwa maana ya kizazi cha tatu na cha nne, sawa? Na hiyo ni Mwanzo 1:1.
Sababu huko ndani ya hizo namba kuna nini? Roho na nini? Na neno. Lakini pia hapa ikiwa na maana ya maji na nini? Na damu. Kwa hiyo humo ndani kulikuwepo na uhai. Nakumbuka mstari wa 31 hapa anasema Mungu alisema, tazama kila kitu ni nini? Ni chema.
Chema sana.
Kwa hiyo kama waliweza kuchukua kile chema wakati huku sisi tukapewa kibaya, wao wakachukua chema, na ni Mungu alitamka. Kwa hiyo walikuwa na uwezo. Nakumbuka kila aliyowatuma katika sauti hizi sita waliwateka nyara, sawa? Na majira zote sita walifanyaje? Waliziteka nyara. Kwa hiyo hii siku ya sita ambayo ilitakiwa iwe na kilicho chema kwa upande wa kanisa ikabidi iwe nini? Kilicho kibaya, ila duniani ikawa ni chema. Kwa hiyo ndio maana ukisoma hapa katika Ufunuo 13:18, Ufunuo 13 yote inaonyesha jinsi ambavyo kanisa lilifanyaje, lilishindwa na mnyama. Kwa hiyo bila Mungu kutuleta hapa, yes, sasa sio siku, ni lango la ngapi? La saba. Sauti ya ngapi? Ya saba. Majira ya ngapi? Ya saba. Na mduara ukiwa umefanyaje?
Umeunga.
Umeunga. Ukiwa umeunga. Alafu kwa dunia ilikuwa ganga lina ngunguli, ilikuwa huwezi kuijua, kwa sababu nimekwambia nini? Roho na neno. Lakini kumbuka Mungu alichofanya kwanza kulingana na Matendo 2:34, alifanikiwa kumchukua kwanza nani? Roho na nani? Na neno. Kabla ya kufika hapa, shika neno. Ase, kati ya wale naotaka wanisikilize vizuri ni wewe hapo, huyo hapo, huyo hapo. Wewe naomba uje ukae mbele unisikilize vizuri, kwa sababu moja, kama umewahi kuwa askofu wa Kipentekoste, hakuna kitu kinachokusumbua kama hii. Hii namba nafahamu, kwa sababu kuna mahesabu ambayo chuo cha Biblia wanafundisha ya A to Z ambayo ukiyajumlisha yanakupa 666, lakini sio ya kweli yale. Walikuwa wanatudanganya. Yaani mahesabu yote sio ya kweli. Kitu cha kweli ni hiki hapa ambacho walikuwa hawawezi kukwambia. Sijui unanisikia? Hii walikuwa hawawezi kukwambia. Watakwambia A sawa sana hii, B sawa sana hii, C sawa sana hii. Utapata jumla ya hizi hapa, lakini yote hiyo ni uongo. Wale mliopita huko mnajua. Ila hii hawakwambii. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu jamani leo kwamba hii yote ilikuwa imechukuliwa na nini? Na dunia. Ili Mwanzo 2:1-4 isifanyeje? Isitimie. Hii ndio 7 7 7, ndio. Kufanyaje? Kustarehe. Alafu takaswa, sawa? Na kufanyaje? Kubarikiwa. Lakini ngoja sasa nikuonyeshe kitu kingine cha ziada ili kupata hii. Sawa? Katika Ufunuo 11:2 kuna miezi mingapi? Wasome vitabu. Na katika Ufunuo 11:3 kuna siku 1260. Zote hizo ni sawasawa na miaka 5 na miezi 5 au 6 ukipenda. Unanielewa? Katika Ufunuo 12:6 kuna siku 1260. Na ukienda katika Daniel pia unayakuta haya. Sasa naomba mnisikilize.
3.5 ya kwanza ni ile ya msingi. Kwa hiyo matumaini ya dunia walipoona unyakuo, waliojenga msingi umetokea, wakajua hii hakuna anayeweza hapa. Wakasema basi dunia tumepona. Unanisikiliza ninachoongea? Kwa sababu hapa katika Ufunuo 12 ndio kuna mduara wa nani? Sasa ungevukaje pale? Na sio mwanamke tuna nyoka yuko. Kuna miduara miwili mikubwa hapa. Shika neno. Unanisikiliza vizuri lakini? Au mkae ndio msikilize vizuri. Yaani 2000, mwaka 2000, unakumbuka Y2K? Ndio hii ilitakiwa ianze kufanya nini? Kazi. Lakini nabii wa mwisho alipotokeza akafanya ifaint. Unajua maana kufaint? Ikazimia. Wakasubiri sasa itaisha wapi. Walipoona kweli kabisa tangazo la majira halisi imetokea, wakasema hey, imetokea kweli. Kwa hiyo wakabaki wanajitahidi angalau miezi 42 zifanyeje? Isitimie. Ikawa miaka mitatu tu, lakini hatimaye mpaka miezi 42 ikafanyaje? Ikatimia. Wakasema okay, imetimia, lakini hii ya mduara wa mwanamke na nyoka haitafanya nini? Haitatimia. Imetimia. Shika neno. Kwa hiyo hapa pia ni miaka mingapi? Miaka 3.5. Kwa hiyo jumla tuna miaka mingapi? Wale mliopitia theolojia ya Kipentekoste leo wanasema tutanyakuliwa, tutakaa mawinguni miaka mingapi? 7. Kisha tutarudi na Yesu. Tutatawala naye miaka mingapi? 1000. Miaka 7 tayari, sio tayari? Lakini kama sio Mungu Baba kuja, ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa haiwezekani. Leo niwaambieni, maana kuna wengine bado mlikuwa na wasiwasi, hasa mliopitia theolojia hiyo, ingawaje haikuwa clear, hata wanaoifundisha ukiwauliza maswali walikuwa hawajui, walikuwa wanabahatisha tu. Kwa hiyo kama uliwahi kudanganywa, hebu toka usingizini leo. Mnanisikia jamani? Hakuna mistari iliyokuwa inatisha msomi wa kitabu hicho kama hii hapa. Na upi? Na huu hapa. Kwa hiyo ninaomba kama unaenda kutubu pembeni, katubu. Kama unaenda kushukuru, kashukuru. Vyovyote vile, mradi tutoke usingizini kwamba aliyepo ni Mungu Baba mwenyewe, kwa sababu haya nani angeyaweza? Hii ilikuwa kwenye kila bidhaa unayokula, kwa sababu hakuna aliyeokoka mwenye kiwanda. Yupo? Hakuna. Hakuna. Hata mavazi unayovaa sijui kama yametengenezwa na aliyeokoka. Kwa hiyo hii ilikuwa everywhere. Kwa hiyo kufika hapa ilikuwa haiwezekani kama sio Mungu. Kwa hiyo sasa huu ni mtambo ambao kila mmoja lazima apite humo. Kama una nia njema unapita, kama una nia mbaya unagoma humo humo.
Mungu asante. Mungu Baba asante. Maana bila wewe singekuwa. Mwambie Mungu tunakushukuru. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya wema wako. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Tunakupenda Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiliwe. Baba, tunakubariki, tunakuinua. Ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa. Tunakushangilia wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa leo. Sasa ni hivi, ule uongo wote mliokuwa mnausikia unaitwa chukizo la nini? La uharibifu, ambalo lilikuwa linajaribu kuzuia hii isifanyeje, isitimie. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Daniel 12 ndio alipewa maelekezo mpaka akachanganyikiwa. Lakini tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa. Sasa wale mnaowapenda wa Pentekoste waambie miaka 7 tayari. Mbona muitiki jamani? Hamna ndugu zenu huko? Waambieni miaka 7 tayari. Haya, naomba ushukuru tena. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa, wewe umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana umeonekana, bila wewe ilikuwa haiwezekani. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa kuwa ni wewe ambaye umetufikisha katika ukamilifu wako mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya rehema zako, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Na mbinu kubwa iliyokuwa inatumika kuhakikisha kwamba hatufiki hapa, mashtaka ya uongo, uzushi, usingiziaji, yani takataka za kila aina. Na wale wote ambao hawajiamini kwa kweli wengine walikumbwa, lakini wasaidieni. Mbona kama mmesinyaa tena? Wasaidieni jamani, waambie kizuizi hakipo tena. Kilichobaki sasa ni kuingia wapi? Sayuni. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya kutufikisha Sayuni. Ubarikiwe, tukuzwe, uhimidiwe. Bila wewe tulikuwa hatuwezi. Leo tunakutolea sadaka za shukrani kwa ajili ya kutufikisha mahali pa ajabu, maana bila wewe tulikuwa hatuwezi hata kidogo. Tunakushangilia kwa ajili ya kutuingiza mahali pa ajabu kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo kabisa. Tunakupa ufafanuzi mkubwa zaidi. Lakini kama umenielewa, leo nilijua mtakuwa na furaha ambayo haijawahi kutokea. Lakini la pili, wewe ulishawahi kuwa mwalimu wa Pentekoste wewe. Leo nilifikiri utacheza kuliko malango yote, na huwa nakuona unacheza, ila leo sijakuelewa baada ya kuwa nimefafanua hivi. Yaani kila aliyewahi kujua, aliyewahi kufundisha Pentekoste, alikuwa akifika hapa anafunga break kwa hofu kwamba itakuwaje, maana ulikuwa huoni njia. Leo umeonyeshwa kwamba muda umefanyaje, ulishaisha. Kungekuwa na Yale sio ya kweli. Mimi siwezi kuyafundisha tena. Yote sio ya kweli. Yaani wewe ambaye hujawahi kuelewa hayo sitaki kuyaelewa, maana yake ni mpuuzi. Lakini mimi ninachotaka uelewe leo, nataka ujue kwamba kizuizi hakuna tena. Na nilitaka ufurahi kwanza ndio nilete somo refu sasa hivi. Nikupe ufahamu zaidi. Kwa sababu utakwenda mjini leo. Mimi leo imebidi Mungu anionyeshe kinachofuata baada ya leo. Uongo utakaoanza kuzungumzwa mjini. Kwa sababu watu wanaogopa neno Sayuni. Ingawaje kuna watu wanaitwa nani? Sayuni. Lakini ukimwambia yote kwamba tumeingia Sayuni, wanakuona humu zimefanyaje? Kama zimeshatoka. Kwa sababu wanajua sio mchezo kuingia hapo. Alafu wanajua sio juu ya nchi. Wanajua ni wapi? Ni huko juu. Sasa nataka ufurahi ili uelewe. Nataka kufundisha sasa hivi. Usiwe mnakamatwa na huzuni kirahisi rahisi namna hiyo. Kwa sababu utajiri udumuo nilikwambia unatoka kwenye nini? Kwenye ufahamu. Unajua wazee wale na kola zao kutueleza haya, wewe unaambiwa alafu usifurahi, hawakuelewi hata. Hata wao wanashangaa. Hebu furahi kidogo. Bahasha ya zamani. Na hii ndio bahasha mpya. Kwa hiyo kumshukuru Mungu naelewa kwamba kuanzia sasa hivi bahasha ya zamani basi, aliyekuwa nayo amenyang'anywa, kwa sababu lazima tupate bahasha mpya. Maana bila kuwanyang'anya ile ya zamani hawawezi kuja Sayuni. Waliiba Sayuni. Nitakuonyesha sasa hivi. Mlima wa Sayuni kuna mahali ulikuwa. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru kwa kuwa umeniingiza Sayuni nikiwa nimekombolewa kabisa, nikiwa naimba, nikiwa na furaha na kicheko, bila huzuni ya aina yoyote, bila kuugua kwa aina yoyote. Silaha zote ambazo ziliwahi kuelekezwa kwangu zote umeziharibu, hakuna hata moja. Sasa hivi umenipa bahasha mpya, nalibariki jina lako kwa kuwa asubuhi ya leo unaenda kunihamisha kituo cha ufahamu kwa damu yako. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Hiyo miaka 7 mawinguni, tukarudi na Yesu. Kuleta nini? Kuleta nini jamani?
Amani.
Lakini tumeshukia mlima gani? Sayuni. Tena juu ya nchi, sio mbinguni. Ndio theolojia inachosema. Sasa walichofungwa hawakujua kwamba anayetakiwa kusimamia amani ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu Daniel 2:44 iko clear. Sawa? Lakini pia Daniel 7:22 iko wazi kwamba aliyekuja alikuwa ni mzee wa nini? Wa siku. Ndiye aliyeleta amani baada ya kanisa kushindwa. Kwa hiyo kumbe anayetakiwa kuja pale, na huo mlima Sayuni uko katika Zaburi na katika Zakaria ngapi? 14:9. Kwa sababu ukisoma mstari wa kwanza mpaka huo wa 9, kabla ya wa 9, inaonyesha kwamba vita kwanza ingetokea. Halafu ndipo angekuja akasimama juu ya mlima Sayuni, ukapasuka vipande. Mpaka wanaakiolojia walikuwa wameanza kusema huko ndani wanaona mpasuko umeshaanza, karibu anakuja. Lakini wakimaanisha nani? Yesu. Kwa hiyo uelewe kabisa Sayuni iko juu ya nini? Ya nchi. Ila mambo haya yako rohoni. Walifikiri ni mashariki ya kati, kumbe ni hapa. Kwa hiyo point ninayotaka ujue, kuna ambao walikuwa na mlima Sayuni. Hapa ndipo nataka unisikilize sasa. Yale mataifa yanayotoa misaada. Umenisikia? Yale mataifa yanayotoa nini? Misaada. Ndio yalikuwa yamechukua mlima gani? Sayuni. Kwa sababu hawakaukiwi. Hawafanyeje? Hawakaukiwi. Hawakaukiwi kwa sababu walikuwa wamechukua baraka za pale. Kuotesha mazao kwa njia ya nini? Ya umande. Si mnafahamu ile wanahitaji, tunahitaji ile teknolojia yako na nini? Ile teknolojia yako ya kulima. Ile greenhouse ilikuwa ni kuchukua mfano wa nini? Malizia jamani. Nataka tufundishe pamoja kwa mlima Sayuni. Kwa sababu ile ilikuwa kama kurejesha bustani ya Edeni ambapo mvua ilikuwa hainyeshi bali mazao yalikuwa yanaiva kwa nini? Kwa umande. Ni kama vile ukienda kule Njombe, ukaenda mwezi wa 5 wa duniani na wa 6 na wa 7 ndio mahindi yanaiva, lakini yanaivishwa na nini? Na umande. Wakati huo mvua inakuwa imeshakatika, lakini ile kuanzia saa 1 mpaka saa 6 bado naona nini? Umande tu. Ndio mahindi yanakomaa. Sasa ndio mfano wa mlima Sayuni tunaosoma katika Zaburi ya 133 mstari wa 1 mpaka. Ila ili hoja iwepo, ilikuwa lazima Mungu Baba awepo. Na tumeona kabisa ilikuwa haiwezekani kuendelea na system iliyokuwepo kwa sababu 666 ilikuwa ilishachukua nini? Kila kitu. Kwa sababu ya neno aliyetekwa nyara na nani? Na Roho. Na Mungu ilikuwa lazima, Mungu Baba ilikuwa lazima amrudishe Roho kwake na nani? Na neno. Ndipo aje. Na tumeona kabisa katika kizazi cha tatu neno alijitahidi kumtafuta Roho aliyeachwa kwa Ibrahimu katika Mwanzo 18 mstari wa 10 na ngapi? Na 9. Haikuwezekana. Sawa jamani? Hiyo ulishafundishwa muda mrefu. Neno alipokuja akapigwa kabara, akanyang'anywa nini? Kapu iliyokuwa na uzima kweli na nini?
La mlango.
Njia, kweli na uzima. Kwa hiyo katika Matendo 2:32 tunaona kwamba haikuwezekana tena kuwa na umoja kama ilivyokuwa mwanzoni. Akaambiwa akae wapi? Mkono wa kuume, mpaka Mungu Baba aje yeye mwenyewe ili aweze kumpata Roho na nani? Na neno mwenyewe, kwa sababu neno alibaki. Shika neno. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Sayuni tumeingia. Uitike vizuri. Ngoja nikupe siri nyingine. Ngoja nikupe siri nyingine. Hivi ilipofika mwaka Lakini ili amsaidie nani? Very good. Lakini nabii wa mwisho alipotokeza ikafanyaje? Ikazima hiyo, wakiamini kwamba hataweza kuleta majira mpya. Ilipokuja majira mpya, matumaini yakazimika. Aliponyakuliwa wakasema tumeshinda. Shika neno. Kuna kuhani Simoni hapo siku hizi anakuja sana, angesimama akatamka alivyoambiwa na wenzake aliowaacha kwenye dini waliohudhuria semina aliyokuja kuendesha Mshi kutoka South Africa. Akasema, jamani, mbona mmeruhusu Siloamu ikaendelea, tutafanyaje? Mbona tulijua imezimika. Shika neno. Mnanielewa jamani? Sasa walijua kabisa mahali ambapo pana ramani sahihi ya kanisa ni wapi? Ni hapa. Tuseme tu kweli. Na baada ya unyakuo walifanya sherehe mjini, kwa sababu walikuwa wanajua basi. Sasa kilichokuja kwa udhi ni baada ya kuona kanisa linaendelea. Kwa hiyo naomba utulie, tumefika. Zile vurugu zote mlizokuwa mnaona, ili tusijiamini kwamba ni sisi. Mimi naamini kama hata ulikuwa hujajiamini kwa yale mahesabu uliyoyaona, umeamini kwamba ni sisi na tumefika. Kwa hiyo basi, Sayuni tumeingia, matunda lazima tuanze kula.
Tumeingia. Imekuwa.
Sasa basi, ni sababu zipi ambazo zinaonyesha kwamba kweli tumeingia? Ni sababu zipi? Naanza sasa somo, sawa? Lakini kwanza uamini Sayuni iko juu ya nini? Ya nchi. Na ujue kabisa naye kusimamia ni nani? Mungu Baba. Na pia usimsifie mtu yeyote, asifiwe nani? Mungu Baba peke yake. Jamani, sawa? Haya, sababu ya kwanza inayoonyesha kuwa Sayuni tumeingia, tumepata taifa baba. Mwanzoni tulikuwa na taifa mama. Kwa mfano ukisema Commonwealth, taifa mama ni nani? Naam. Ila sasa hivi tuna taifa baba. Kwa nini ni taifa baba? Kwa nini ni taifa baba? Hili ni taifa gani? Unaogopa sasa, au kama vile hamjawahi kufundishwa. Yaani mtakuwa mnaambiwa kila siku. Kwa nini unaogopa? Au kwa kuwa na ndege yako ndio uamini kwamba wanakuja? Ufahamu nimekwambia ndio nini? Utajiri udumuo.
Utajiri udumuo.
Sababu ya kwanza, chanzo cha nini? Baraka kiko hapa. Badala ya nani? Ibrahimu. Badala ya Israeli. Sawa? Sasa hii sihitaji kusema sana kwa sababu nilishafundisha juzi. Utakwenda uifile zile notes zako. Yaani hata mkikataa ni kweli kabisa. Ndivyo ilivyo. Sawa? Ni kweli tu. Kwa hiyo yale yote ambayo Ibrahimu aliambiwa sasa hivi yamehamia wapi? Hapa. Kwa macho kabisa, sio rohoni, kwa macho haya. Sawa jamani? Jambo la pili, Ambalo linatakiwa likuonyeshe kwamba ni taifa baba. Haya, mlima wa ufahamu, sawa, uko hapa. Sasa mlima wa ufahamu uko hapa kwa maana ya wokovu wa Baba. Hakuna mahali pengine wamethubutu kusema kitu hiki, hakuna. Nimekusomea leo asubuhi mataifa karibu 50 ambayo yanafuatilia kila siku masomo haya, wanatafsiri kwa lugha zao, Ikimaanisha wamekubali kabisa kuna mlima wa nini? Wa ufahamu. Na chanzo cha ufahamu ni nani jamani? Mungu Baba. Ndio. Kwa hiyo hilo unatakiwa ulikubali kwamba tumepata taifa baba, sawa, lakini si mlima wa utajiri, kwa sababu ukisha kuwa na mlima wa ufahamu pia una mlima wa utajiri udumuo. Hiyo ni Methali ngapi? 18 mpaka 20 ndio pana tajiri udumuo kutokana na ufahamu, na hapa ni Methali 8:14, sawa. Na hapo chanzo cha baraka badala ya Israeli ni Mwanzo 10 na ngapi? Mwanzo 12 2 mpaka 3, sawa. Haya, D, hija ya kweli iko hapa, Isaya 60:11-14. Tena hapa neno linamalizia kusema yeyote ambaye hataki kuja ataadhibiwa. Uamini, lakini utaadhibiwa. Ambaye hataki kuja atafanyaje?
Ataadhibiwa.
Ataadhibiwa. Tena wasije mikono mitupu, wameambiwa. Alafu wameambiwa waje na wafalme wao. Kwa hiyo ni taifa nini? Baba. Hii ni sababu ya kwanza kabisa, hata mkikataa ndivyo ilivyo kabisa, ndivyo ilivyo, haitambuliwi na yeyote. Na nipate mpaka hapo. Aha. Kwa hiyo hiyo lazima kabisa uamini kwamba imekwisha kutokea, sawa eh? Na jambo, sababu ya pili ambayo inaonyesha kwamba sasa nawauliza, hii hatujatangaza hadharani
Tumetangaza.
tena zaidi ya mwaka mzima. Tungekuwa tunaongelea humu ndani ungesema labda ni maneno tu ya kujitungia, lakini tumetangaza wapi? Hadharani. Hadharani. Sababu ya pili, Mungu Baba ndiye anayefuatwa na kanisa, taifa na mataifa. Sasa jambo hili hapa ni Isaya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Unatakiwa uelewe kwamba mwanzoni Mungu hajawahi kufuatwa. Waliokuwa wanafuatwa ni nani? Mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji na maaskofu ndio walikuwa wanafuatwa. Ila sasa hivi anayefuata ni nani? Mungu Baba. Kwa hiyo hapo kuna tofauti. Na ni kitu gani kilikuwa kinasababisha Mungu Baba asifuatwe? Kulikuwepo na, ngoja niandike kwanza, kilichokuwa kinasababisha Kuwa ni elimu tangulizi, sawa? Ibada tangulizi, si mnanielewa? Shuhuda tangulizi. Kwa mfano nimewashuhudia kwamba tulipokwenda Nguruka kutoa elimu wote, kila wakati nilikuwa nawaambia msitushukuru sisi, tumshukuru Mungu. Na wao wakawa wanasema hatuwezi kushukuru tusiyemuona, tunataka tumshukuru wewe tunaye muona. Yaani kulitokea ushindani mkubwa sana hapa, mpaka wakakubali, wakasema basi tunakubali hivyo hivyo, lakini sisi tunajua tunatakiwa tushukuru tunayemuona. Sasa Musa alipovusha bahari ya Shamu, watu badala ya kumshukuru Mungu aliyeko ndani yake walimshukuru nani? Musa. Na hata wakati Joshua amewavusha mto Yordani, waliyemshukuru ni nani? Joshua. Kwa hiyo kila wakati shuhuda tangulizi zinazotokana na nabii na mtume, yeye ndiye alikuwa anafanyaje? Anasababisha fuatwe, sio aliyeko ndani yake anayemwezesha. Kwa hiyo hapo kulikuwa na shida ya Mungu Baba kufanyaje? Kutofuata. Si mnanielewa mpaka hapo? Aha. Haya, madhabahu tangulizi. Mnakumbuka hata wakati nimetangaza kwamba mimi nampisha Mungu kuanzia leo, nilifuatwa na makuhani wakasema, sasa wewe tutakuheshimuje? Kwa sababu elimu tangulizi ulikuwa unamheshimu naye muona. Malezi tangulizi, Siasa za kanisa. Alafu kuna jamaa anaitwa sinagogi. Kwa hiyo haya yalikuwa yanasababisha Mungu Baba asifanye, asifuate, ila vilele vya haya yote vimefanyaje? Vimeondolewa. Kwa hiyo sasa hivi sasa Mungu Baba atafuatwa kwa kuwa tuna moja kilele kimoja halisi, alafu sauti ya saba na majira ya saba peke yake, si ndio? Na lango la saba peke yake, peke yake, kwa sababu miduara mingine yote haipo. Kwa hiyo sasa itabidi afuatwe yeye. Hapo ndipo Sayuni, sawa eh? Mahali maanake ilipoamuliwa milele maisha yote. Walipata mpaka hapo? Yes. Lakini sababu ya tatu miduara yote ya uovu imeanuliwa na Mungu Baba, hasa ule wa vita iliyoanzia mbinguni.
Za vita zitakuwepo tena kulingana na huu mstari, sawa, ambapo anasema kila silaha itageuka kuwa jembe au nyundo wa kwenda kukata nini majani. Na katika Zakaria 8:12 anasema mbegu ya amani imefanyaje? Imechipuka. Na katika Daniel 2:4 anasema waovu hawataachiwa hiyo enzi yake Mungu Baba. Kwa hiyo hapo lazima ni Sayuni hapo. Hata kama ulikuwa mkorofi, roho ya ukorofi imeondolewa. Kwa hiyo unalazimika kumfuata Mungu Baba ambaye ni mfalme wa amani. Anga la vita limeondolewa, mbingu za vita zimeondolewa, madhumuni ya vita, sauti za vita, lugha za vita zote zimefanyaje? Zimeondolewa. Sababisho lolote lililokuwa linasababisha kusiwepo na utulivu, zote zimefanyaje jamani? Zimeondolewa. Kwa hiyo hapo ni Sayuni bwana. Hiyo ilikuwa sababu ya ngapi? Ya nne. Sababu ya nne, kuna mduara wa Mungu Baba peke yake. Zakaria 14:9. Maana neno la Mungu linasema lango hilo likifika, Mungu atakuwa mmoja na jina lake moja juu ya nchi yote. Kwa hiyo basi tunalazimika sasa, hata kama ulikuwa hutaki, unalazimika. Maana unachukua bastola unakuta haifanyi kazi, unachukua SMG unakuta haifanyi kazi, unachukua kifaru unakuta kimegeuka kuwa trekta, unachukua ndege ya vita unakuta imegeuka kuwa ile ya kumwagilia mashamba. Basi unalazimika sasa na wewe mwenyewe kutulia. Uitike vizuri tu. Walikuwa wanajaribu kuikimbilia wanakuta haipo. Ukijaribu kuchungulia ndani ya mtu kabisa ambaye hayuko kanisani, kama nyoka yumo mle ndani, unakuta hayupo. Kwa sababu tumekuwa jamii moja, usemi moja, damu moja, lugha moja. Nikwambie kitu, sasa hivi nenda kwenye dini mbalimbali, wote wamelazimika kufundisha masomo ya Sewawa. Nenda kajaribu kabisa, wote sasa hivi na wao unasikia wako kwenye kituo cha shukrani. Nimeambiwa, nimepata feedback ya dini kama 5. Kwa hiyo lugha imeshakuwa moja, hakuna namna. Watafanyaje sasa? Kwa sababu wameshajua haya masomo yanafundishwa hadharani. Hebu ngoja na sisi, si kitabu hiki hiki, ngoja tulazimishe hivyo hivyo tupate sadaka. Kwa hiyo lugha ni moja. Mmoja kauliza itakuwaje? Si ndio Mungu alichokuwa anataka? Shika neno. Haya, sababu ya tano, kutokana na Mwanzo 25:8, sasa Wakristo na Waislamu wote wamekuwa uzao wa Mungu Baba. Wa Mungu Baba. Isaya 61:9. Kwa sababu nikwambie kitu, hii namba 666 ilikuwa inabagua. Yaani ukienda kununua kopo la nyama, hata kama wameandika pale, kwa mfano ukienda kwenye supermarket za Ulaya, ili Muislamu aweze kununua nyama ilikuwa lazima waweke namba, nani, muhuri unaitwa hii ni halali. Lakini kuna vitu vingine hawaandiki hivyo. Mavazi kwa mfano, mikanda, vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii namba isingebagua.
Kumbe wote bila kujali. Naelewa jamani. Sasa amekuja baba wa wote. Anahangaika. Kwa hiyo wote lazima tukubali kukaa pamoja. Tawala za uovu hazipo tena. Si unanipata? Tawala za uovu hazipo tena. Yaani kitu ilikuwa mbaya sana. Hii ugomvi wote ulikuwa unatokana na hapa. Ugomvi wote ulikuwa unatokana na hapa. Sasa mapepo yote yalikuwa huko. Na watu wote wanaogeukaga mapepo walikuwa huko. Maana kuna watu kipindi fulani mtu, kipindi kingine ni pepo. Kwa hiyo walikuwa. Kwa hiyo kwa kweli tumeingia Sayuni. Tumeingia Sayuni. Yaani kwa sababu hizi tu chache inakuonyesha kwamba amani lazima. Amani lazima. Amani lazima. Amani lazima. Yaani hata ungelazimisha vita namna gani haiwezekani. Hata ungelazimisha ugomvi namna gani haiwezekani tena. Hata wanaokwenda kuzimu sijui kama hiyo barabara ipo. Sijui. Sababu kwa namna hii. Kwa hiyo basi tunaweza sasa tukasoma Isaya 35 mstari wa 10. Naruhusiwa sasa kuisoma. Waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zimekimbia. Huzuni na kuugua zimekimbia. Sasa basi, nachotaka tufanye sasa hivi, nataka wote mnapitishwa kwenye huu mtambo wa 7 7 7 7. Wote na kila kitu chako. Ukipita sawa, usipopita ndio hivyo tena. Tusimame. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa umetuingiza mahali.